Vipi? Habari mkubwa sana.
Kwa kweli mdogo sana huko.
Tatizo.
Ndio kanichukulia kuku wangu tu.
Kuku. Wewe. Ah. Ndio maana nashangaa. Unajua mara ya kwanza nilipomleta huyo mgonjwa huyo kidogo ulikuwa umekonda konda. Huyu kidogo yuko na mwili mwili wake. Sasa hivi unaona baba umenenepa alafu mwenzako anakonda. Unaitwa nani?
Alala.
Ombaki.
Baba we, ulimwengu huu baba yangu. Nilikuwa natokaga Ifakara huko. Tulikuwa abiria wengi sana. Na mizigo imekaa kule kwenye nini kenchi.
Kelia.
Kenya, yes, ndio imechanganya na ugonjwa. Nikapata ajali pale Mikumi gari.
Ulipopata ajali ndio shingo imevunjika.
Pale sikuna wanyama pale, kwa hiyo tembo ndo amenipiga kabali unavyoona mpaka dakika hii.
Ah, tembo ndo amekupiga wewe roba.
Eh bwana.
Wewe umekutana na tembo mkabaji. Tembo kibaka.
Kibaka.
Mimi ndugu yangu.
Ndio.
Na mara zote mimi namletea chakula. Sasa hii thamani ya kuku na wewe kuchukua mzima mzima kidogo mimi ninakuwa kama imeni confessed. Kiukweli sijapenda ile swala. Cheki ugali kama mnala bei.
Ndio.
Sasa naomba kuku mrudishe hapa kabla sijachukua maamuzi magumu ya kumla mimi.
Unasema ni nani mgonjwa?
Mgonjwa wangu mimi.
Mimi ni nani babangu?
Naomba kuku.
Hatoki.
Daktari!
Wewe daktari.
Nakwambiaje lazima upimwe tezi dume.
Bwana wewe daktari wa nini? Usipimwe.
Utapimwa.
Wewe unajua
Wewe huwezi kula kuku wa mtu alafu hujui mimi nimetafuta kwa jasho gani.
sasa mimi sipimwi. Sipimwi.
Utapimwa daktari.
Na naweza nikaondoka vile vile.
Basi nimepigwa labda na tembo hicho kifaru.
Maisha yangu.
Amekula kuku wa mgonjwa wangu naambia arudishe hataki. Sasa naona.